Wakenya wametakiwa kuchukua tahadhari ya mapema kwa kufika katika vituo vya afya kufanyiwa vipimo vya saratani ili kujua hali yao ya afya. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa taasisi ya saratani nchini, Daktari Elias Meli, idadi kubwa ya Wakenya hukosa kufahamu iwapo wanaugua saratani kwa ukosefu wa vipimo vya mapema. Aidha, ameyataka mashirika husika kushirikiana na serikali ili kubuni mbinu mwafaka za kupunguza gharama za matibabu hasa kwa Wakenya wa kipato cha chini.
I had a little baby. My baby was less than 3 months. So for me, I thought maybe it was just a milk in my breast. So the journey wasn't easy because I had a small kid by then. The journey was not easy at all because cancer really drained people financially. So I had to go through the process of chemotherapy, radiotherapy, and surgery. From there, now I'm doing what we call hormonal therapy.
Cancer detection is still a challenge because people are not getting out for screening. Out of 75% awareness which is being created, only that 16% are going for screening, 13% being women, and 3% being men.
The burden of cancer is rising globally, regionally, and locally within our country. We record more than 44,000 new cases every year in our country. And we also, at the same year, record more than 29,000 mortalities from cancer, which is quite disturbing.
Na mtazamaji, kufikia hapo.